Asanteni, habari zenu. Kwa jina naitwa Frank Peter Rumwe, mwakilishi wa kampuni inaitwa Salimu Wazaran Kenya Limited inayotengeneza tambi za aina Indomie. Kwa hapa Tanzania kuna msambazaji anaitwa Brand Distributor ndo anasambaza hizi tambi. Kwa mwezi wa 10 na wa 11 tumeandaa shindano kwenye shule za msingi, tumezichagua kama shule 30 kwa kuwawezesha wanafunzi kuzijua na kuzielewa na jinsi ya kuzipika. Kwa hiyo shindano letu litakuwa la miezi miwili, mwezi wa 10 na wa 11. Na tunawahamasisha waambie wazazi wao wanunue. Kwa hiyo kutakuwa kwenye hizo shule 30 wanatakiwa kuleta karatasi tupu ya Indomie. Yule atakayeshinda kuleta karatasi nyingi ndo anapata zawadi. Kuna zawadi nyingi sana, kuna zawadi ya tablet, kuna baskeli. Hizo zote ni zawadi kwa ajili ya hilo shindano. Na lengo kubwa pia kuendelea kuelimisha, kwa sababu watu wengi bado hawajazijua hizi tambi zetu. Kwa hiyo tunatoa elimu ya kuwafundisha jinsi gani ya kuandaa na ubora wa hii bidhaa yenyewe. Karibuni sana. Shindano litadumu kwa miezi miwili, mwezi wa 10 na wa 11, na zitashirikisha shule za msingi kwenye wilaya zote za Dar es Salaam. Shule 30 tunaanza nazo. Tunaangalia mwitikio na tutaendelea kwa hata mwakani tunaweza tukaanza hivyo na mikoa mingine hivyo hivyo.
Wito wako sasa kwa wanafunzi na wazazi pia kutumia tambi. Wito wako kwa wanafunzi kushiriki mashindano na wazazi.
Wito wangu na wasihi sana waendelee kutumia Indomie kwa sababu inarahisisha muda. Inarahisisha muda kwa sababu unatumia dakika 3 tu kwenye kuandaa, na vile vile maandalizi yake sio magumu, na vile vile kwa wazazi tunaendelea kuwaelimisha kwa sababu ina mapishi tofauti tofauti kuliko hizo aina zingine za tambi. Kwa hiyo tunahamasisha, bei yetu ni nzuri vile vile, bei ni rahisi, kama paketi moja ni shilingi 800 ambayo inaweza ikatosha mtu mmoja. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wazazi waendelee kuwanunulia watoto wao Indomie kila siku, na haina shida, unaweza kula mchana, asubuhi, jioni, na ni chakula kabisa.
Labda swali. Kuna entry fee maybe kwa shule ambazo zinafanya kushirikisha.
Hapana, hamna kiingilio chochote.
Jina langu naitwa Mwalimu Helen Peter, ni kaimu afisa elimu Kigamboni. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kuweza kufika mahali hapa na kuweza kuwa pamoja na ninyi kwa ajili ya hiki kidogo ambacho tunakwenda kukifanya. Tulipopokea barua kutoka katika shirika hili tulifurahi sana, kwa sababu ni kitu ambacho nakwenda kuboresha kutoa elimu kwa wanafunzi wetu, na shule zetu tayari zimeshachaguliwa ziko 5. Tukasema tutakuwa tayari kwa ajili ya ushirikiano pamoja nao. Walimu wako tayari, na hata tulipokwenda kuambia kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinakuja kio kinapikwa, wote walifurahia. Niweze kusema hata mkurugenzi wetu naye akasema kwamba tuje tusikilize vizuri, ili kwamba tutakapoanza mikakati yetu tuweze kupeleka vizuri kwa walimu waweze kufahamu na wanafunzi waweze kufahamu. Kwa hiyo kama afisa elimu, kaimu afisa elimu, mimi niwakaribishe tu katika manispaa yetu ya Kigamboni kwamba tuko pamoja na ninyi bega kwa bega. Asante.
Labda kama kaimu afisa elimu, zoezi hili litawasaidia vipi kuwajengea uelewa wanafunzi?
Litawasaidia kwa sababu wapo ambao watakuja kwanza kutoa elimu kwa jinsi ambavyo tulivyopokea barua yao kwamba watakuja kutoa elimu. Hii ni kwamba huwa tunaitumia lakini hatujajua sana faida. Sasa kama nilivyosikia kutoka kwa mwenyekiti ambayo yani mwenyekiti wa mafunzo kwamba inatumia dakika 5. Kwa hiyo mwanafunzi unafahamu habari ya chakula. Wengi huwa wanakwenda, wanaweza karudi shuleni bila kula kwa sababu ya chakula kimechelewa, au wakati mwingine yani maandalizi yake yakachukua muda. Lakini dakika 5 naamini kwamba wanafunzi pamoja na walimu wetu watakwenda kupenda. Kwa hiyo itasaidia sana hata kuinua elimu, maana kama mtoto ameondoka kutoka shule, nyumbani bila kula, akatoka amekula chakula, lazima elimu itapanda.
Na hata utoro mwingine huwa unasababishwa na kukosa chakula. Kwa hiyo kama watoto wetu watapata chakula ambacho kutengeneza ni rahisi, naamini elimu itapanda.
Endelea kusisitiza ili zoezi litakuwa ni la uwazi, halina upendeleo wowote, kwa sababu tumeshirikisha bodi ya michezo kwenye kuonesha kwamba ili zoezi lipo wazi. Na vile vile pia kwenye nilivyosema zawadi, na shule nazo zitakuwa zinapata zawadi. Kwa kila shule ambayo watoto watakuwa wameshinda, nayo shule inapata zawadi, na mwalimu aliyosimamia hilo zoezi naye anapata zawadi. Kwa hiyo nimesisitiza tena kwenye zawadi, na litakuwa ni la uwazi kabisa.